Hata unaweza ukaomba, lakini kama hauna neno la Mungu kwenye maisha yako, na ndiposa unaweza kuona hata kama Mungu amemwita Joshua, lakini Mungu anamwambia kitabu hichi cha Torati kisiondoke. Tulifika pale Joshua 1 mlango wa 6, lakini leo nataka tusome tu 7 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Joshua 1 pale 7 inasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, upate kufanikiwa sana katika kila uliendalo, kila uendalo. Mungu anamwambia usiache hii neno kwenda mkono wa kiume ama kushoto, kaa ndani ya hilo neno, uangalie kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu ndani, ndipo utakapofanikiwa katika kila njia unayokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kufanikiwa ni lazima uwe unakaa ndani ya neno la Yesu. Hata kuomba unahitaji mwongozo wa neno. Mara nyingi Mungu anatutuma mahali, lakini uwe unaenda hata hakuna neno linakuongoza, maana neno huwa linatengeza njia. Bwana Yesu asifiwe. Neno ndio ukishika neno ni wakati unafika, hata ukiomba unamkumbusha Mungu kulingana na neno. Maandiko anaposema tutamkumbusha Mungu, sijui unamkumbusha ahadi zake, unamkumbusha imeandikwa. Ndiposa Yesu alikuwa anaulizwa na shetani, anamwambia imeandikwa. Haleluya! Sasa neno kuandikwa ile ilikuwa ina knock out shetani, yaani inampiga kiasi cha kwamba huyu ni mtu anajua amesimama ndani ya lile neno ambalo limeandikwa, limethibitishwa, Mungu amelitia muhuri. Hili neno sitakwenda kinyume chake. Hili neno ndilo neno ambalo nitakalo wabariki nalo, ndilo nitakalo wahukumu nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu hata kinawahukumu watu ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Kama kina kitu kinakupatia haki, haki ni neno. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akamwambia Joshua, mtumishi wangu amekwisha kufa, lakini uwe hodari na ushujaa, maana ni wewe ninakuangalia utakaowamilikisha